Another beautiful moment, tunakutana tena hapa SNS. Unafahamu mimi naitwa Chris Favors. Niko na msanii mwingine tena leo hapa studio, of course kaja kutambulisha ngoma yake na mitikasi na stories zingine kama hizo, au sio? Ni aje mzee?
Fresh sana I say.
Bwana anaitwa Clint, right?
Yeah, Clint Fierce.
Yeah, so kuna ngoma yako inaitwa Kidogo ndio umekuja nayo hapa leo.
Yeah. Yeah, of course.
Bonge moja la ngoma kwanza, hongera.
Shukran sana bro.
Bwana akaja hapa leo na ngoma yake inaitwa Kidogo, imetoka ina siku 6 tu na ngoma tayari iko YouTube. So anafanya media tour, ametembelea leo hapa SNS kwa ajili ya kupiga story kidogo, atugusie kuhusiana na ngoma zake na vitu vingine kama hivyo. Kwanza tuanzie hapa, ngoma umeitoa ina siku 6 sasa hivi, au sio?
Yeah.
Na umeshafanya media tour, baadhi ya media umeenda.
Yeah, nimeshapita.
Mapokezi yamekaaje kwanza?
Mapokezi so far ni mazuri sana nikilinganisha na nyimbo zangu nyingine za zamani, mapokezi ni mazuri sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo.
Yeah. Safi. Nimepita kwenye Instagram yako, lakini nimeona hata kwenye nyimbo zako vile vile unajiita Mr Burudani.
Yeah.
Hiyo ni AKA ambayo hata Darassa anaitumia. Kwa nini?
Yani hilo jina mzee limezaliwa mwaka jana. Kuna nyimbo niliifanya inaitwa Burudani, ipo unreleased by the way, ni exclusive.
Yeah.
Fanya na Country Boy na J Mo. So ile ngoma ilikuwa kali sana, kila mtu akija pale studio akisikia ananiambia mzee wa burudani, maburudani, maburudani.
Yeah.
Kwa hiyo nikafikiria, unajua jina langu ile stage name la Clint Fierce ni gumu kidogo kwa mtu kutamka.
Yeah.
Kwa hiyo nikafikiria kila mtu anaongelea hii nyimbo burudani burudani, kwa nini nisitumie hiyo nickname ya Mr Burudani?
Yeah. Burudani.
Kwa hiyo tangu mwaka jana unakuta muda wote nilikuwa naitumia hilo jina. Hapo ndo lilipozaliwa, and na album pia naifanyia kazi na ikamalizia inaitwa Burudani, pamoja na hiyo nyimbo niliyokuambia.
Okay. So una plan ya kulitumia kabisa rasmi?
Yeah, nalitumia muda mrefu kweli, nalitumia hata ukiingia Twitter, Instagram, mpaka kwenye video mwanzoni.
Na maana yake nimeona mpaka kwenye videos zako unaweka kwenye page zako, yeah.
Yeah, exactly.
Sasa unaichukuliaje na ukiona Darassa ambaye tayari ni msanii mkubwa kuliko wewe, naye analitumia hilo jina na sasa hivi like kila kwenye interview ambayo anaenda amekuwa ni kama hivyo, anapenda sana kujiita Mr Burudani kama AKA sasa.
Mimi hilo swala nakumbuka mara ya kwanza nilisikia, kwa sababu watu ambao wananifuatilia na nini walijua kabisa kwamba jina nalitumia, maana nilikuwa nikipost kitu naika pale hashtag Mr Burudani.
Yeah.
Hata ukifuatilia Instagram post zangu tangu mwaka jana hivyo hivyo.
Nimeona hizo.
Kwa hiyo mara kwanza kuna mtu fulani alisikia kwenye nyimbo yake Darassa ametaja Mr Burudani, akashtuka akaniambia, Clint, mbona nimeona Darassa akatumia hivi na hivi na hivi. Lakini ndo muda ule nilikuwa na mimi ndo naanza media tour, kwa hiyo sikupata muda wa kufuatilia.
Okay.
Lakini katika media tour zangu nikakutana na swali lile lile. Lakini sasa mwisho wa siku nikaja nikafikiria kwamba okay, as long as ile stage name kama stage name hazifanani, kila mtu ana jina lake, mwisho wa siku ile ni like AKA.
Yeah.
So mimi tatizo nimesha invest vitu vingi kwenye ile. Kwa mfano kuna nyimbo nyingine zinaanza nataja Mr Burudani, au kuna hiyo nyimbo ya burudani, au kuna album. Yani nimeshatengeneza vitu vyangu vingi kuzungukiana na hiyo.
Yaani like ushaanza kuiwekea baadhi ya kwenye brand zako na nini?
Exactly, yeah. Na hata kabla sijajipa hilo jina, niliingia Instagram na Twitter nika search nikakuta hamna mtu anatumia hilo jina.
Hakuna mtu.
Lakini baadaye nikaja nikafuatilia ndo nikakuta amechange jina lake pale, ameandika Mr Burudani vile vile kama nilivyoandika, pamoja na wafuasi wake wote nao wakabadilisha vile vile.
Yeah. Mr Burudani. Yeah.
Sasa mimi nilikuwa tayari nimeshafanya vitu vyangu muda mrefu na ile kitu, kwa hiyo ikawa inaniwia vigumu ku switch au kubadilisha hilo jina.
Yeah.
Yeah.
Ushapata time labda kukutana na Darassa?
Honestly sijapata bado hiyo time.
Na ukipata time ya kukutana naye unafikiri labda utamuuliza ama utaongea naye kuhusiana na matumizi ya hili jina?
Yeah, naweza nikamhoji labda lini ameanza kulitumia na labda before ya kulitumia labda alifuatilia kama kuna mtu anatumia hilo jina na vitu kama hivyo. Yeah.
Okay. But I hope mtasort out and then it's all good, au sio bana?
Yeah, it's all good.
Wasanii wengine wamekuwa wanaandika nyimbo zao wenyewe, wengine wanaandikiwa. Kwa kweli ikoje?
Mostly mimi huwa naandikaga nyimbo zangu nyingi mwenyewe, ila nikiona labda kwa mfano hii nitahitaji labda msaada hapa na pale, naweza nikachukua.
Yeah. Okay.
Yeah.
Mwaka jana kuna nyimbo kama Just Be You, bonge moja la ngoma ise, it's my favorite.
Shukran sana bro.
Ni nyimbo ambayo nikisikilizaga mwenyewe waga na feel muziki, yani unaelewa zile. Uka change sasa hivi umekuja kwenye muziki fulani kama club fulani hivi ndo kwenye Kidogo na kusikia mabadiliko.
Yeah.
Ni kwa sababu tu ya umeangalia the way flow ya game inavyoenda au imekuwaje?
Yeah, unajua lazima uangalie na game inahitaji nini kwa sasa. Na nimenotice kwamba sasa hivi nataka ni target wale audience wenyewe wale, unajua Mbagala, Temeke, wapi na wapi, kwa sababu ukishapata wale core fan base wenyewe ndio unaweza sasa ukadeal na platform nyingine kubwa na international zaidi.
Yeah.
So sasa hivi nataka ni target kwanza wale raia wenyewe wale wa kitaa.
Okay.
Yeah.
Competition unaionaje ukizingatia kuna wasanii ambao tayari wana nafasi zao kwenye industry? Wanasema game ni kama keki, keki ni kubwa, kila mtu ana kipande chake. So na wewe vile vile una kipande chako. Labda unaionaje na nafasi yako katika ulimwengu wa muziki kiushindani?
Yeah.
Okay, unajua uzuri wake, kitu ambacho mimi nakipenda ni kwamba huwa naweza nikafanya vyote vizuri, tunaweza nikachana, nikaimba. Yaani kwa kifupi nikitoa nyimbo mpya mtu hawezi kutabiri nitakuja kwa style gani.
Yeah.
Na vyote navifanya kweli, sio kama nabahatisha, unajaribu na ni muda mrefu kidogo nafanya, ila tu ndo sasa hivi nimekuja publicly kupush kazi. So naamini katika hilo, I believe the way ninavyofanya ni tofauti sana, the tone, the melodies na unpredictability wangu unakuwa unanisaidia kuliko wasanii wengine.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna baadhi ya wasanii ambao especially wanaoanza muziki wamekuwa wakiamini like kutumia kufanya collab na wasanii ambao tayari wapo kwenye mainstream kwa muda mrefu, hii inawasaidia pengine kupush muziki wao. Of course ni kweli inasaidia.
Okay.
Sijui imani hii kwa upande wako ikoje?
Mi naamini bwana, kitu kizuri kinajipush kenyewe. Lakini pia kama nilivyosema, this time nilikuwa nataka ni target wale raia wenyewe locals, ndio maana kuna hizo collab kama hiyo Burudani ambayo nipo na Country Boy na Jmon niliyokuambia, na collab nyingine ambazo najaribu kuzifanyikisha bado, ili mradi tu ni target wale audience wenyewe, kwa sababu audience wangu hata nikiangalia YouTube yangu sometimes nakutaga kuna Tanzania, kuna UK na US, which means kuna watu hata nje wanafuatilia.
Yeah. Country Boy na Jmo. Yeah.
Ndio maana nikipost kitu najaribu kuchanganya lugha zote, kwa sababu kuna mwingine ananiuliza, "Clint, umepost kitu fulani kwa Kiswahili, mimi I don't understand."
By the way, unatoka Temai Nation mzee.
Unajua? Hey,
Temai si Wanyamwezi watupu huko mzee.
yeah, kwa hiyo sasa hivi sasa katika kutarget ile soko lenyewe local lazima niwashirikishe wale. Kwa hiyo mimi siwashirikishi wale kwa mileage sana pase, nawashirikisha wale kwa sababu unajua ukimshirikisha mtu anakuambia unaiba na mashabiki wake.
Yeah. Yeah.
Nawashirikisha wale ili ni target wale local wenyewe waweze kujua kwamba kuna mtu fulani fulani anaitwa Clint anafanya hiki na hiki na hiki.
Okay.
Yeah.
Bwana anaitwa Clint na wimbo wake unaitwa Kidogo, upo YouTube sasa hivi, unaweza ukaenda kucheck na kutazama kupitia channel yake ambayo unatumia jina gani, labda ni Clint hivyo hivyo YouTube, si ndio?
Yeah, YouTube natumia jina la Clint Fierce. Ukienda Instagram @clint.tz, ukienda Facebook, Twitter Clint Fierce, au ukienda Twitter na Instagram mara nyingi hata ukiandika Mr Burudani pia utanipata kwa jina hilo.
Okay. Yeah.
Yeah.
Nikisikiliza flow zako sitakwambia labda namsikia nani kwenye flow zako, utaniambia wewe labda kuna nani ambaye alikuinspire kufanya muziki, labda role model wako ambaye unamtazama sana.
Watu wengi sana, lakini kwa haraka haraka kuna Drake sana sana, Lil Wayne, hao ndo ambao nilikuwa nawasikiliza sana kila kukicha.
Okay. Drake, lakini umesikia issue ya gundu la Drake, umesikia?
Nimesikia issue ya gundu la Drake lakini siliamini, maana ni kuna post fulani nimeona asubuhi ya sijui ilikuwa ni Aubameyang, Arsenal jana wameshinda na alipiga picha na Drake.
Yeah. Yeah. Alipiga picha na Drake, yeah.
Yeah.
Oh yeah, no kweli. Bwana, mimi nashukuru sana kuwa na wewe hapa, ilikuwa fresh sana. Labda tumia sekunde hizi labda kujiintroduce mwenyewe, like everything you do kuhusiana na music na nini.
Okay. Mi naitwa Clint Fierce aka Mr Burudani. Mi ni msanii wa hip hop, pia nafanya afropop na different types of music. Unaweza ukanifuata kwenye pages zote @ClintFierce, Instagram @clint.tz au Facebook na Instagram ukiandika Mr Burudani pia utanipata. Tuwe pamoja, nifuatilie kwenye kurasa zangu utapata updates zangu zote.
That's right. You already know, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Clint ametembelea hapa studio leo. Make sure kwamba unaenda kutazama wimbo wake kama nilivyokuambia unaitwa Kidogo kwenye YouTube channel yake, lakini mwenyewe ameshaweka link pale kwenye Instagram.
Yeah. Hii link ipo Instagram, ukiingia YouTube ukiandika Clint ya Clint kidogo utaipata video yote pale.
Yeah. Alright bwana Mr Burudani, by the way tuna Mr Burudani sasa hivi wawili, Darassa na Clint. It's so good, I'll see you.
Yeah, it's so good.
Thanks for your time, man.
Bless up, bro.
Alright.